Guys, my king and my queens there, mkoaje? Habari zenu? It's another day. Nashukuru Mungu ametuleta, ametufanya tukuwepo, na niliwaambia sasa ni kurudi, ni kurudi kama sijawahi kuwepo. So tafadhali msiboeke, situongee hivyo sasa, tusikizane, hakuna mambo ya kusikia ati nimeboeka nini. So sasa ni tuendelee na life kwa sababu hivyo ndivyo inafaa. So umekuwaje? Mimi niko salama kama venye mnaniona, niko poa, ninashukuru Mungu. At least Mungu amekuwa mwaminifu na amekuwa wa ajabu kwa maisha yangu. So nimesema leo kwa sababu sitaki channel sasa ikae hivyo, nataka at least iwe ina kitu, iwe ina kitu, tunawawekea kitu. And I want to apologize this before niendelee sana. Mkisikia kuna kelele kelele mahali niko, kuna kazi inaendelea huko nje. So ukisikia kuna kelele kwa umbali, tafadhali usipige kelele. Ni lazima kazi zingine ziendelee na watu wengine wafanye pia mambo zao, kwa sababu niko within companies. Niliwaambia nilibadilisha mambo, lakini hiyo tutakuja kuongea baadaye, sio saa hii, kwa sababu si biashara iliisha. Kwani sasa tutalala? Kwani watoto watalala njaa? Si lazima tutafute kitu ingine ya kufanya. So mahali niko kwa hoteli, mahali huwa tunakuja kukula lunch, pia tunakunywa chai. Sitawaambia sana, sitaki kuwaambia ni wapi, lakini hiyo mambo yote nitakuja kuwafichulia kama mnataka kuyajua. Kama hamtaki kujua, si itasema ni my life. So ndio nilikuwa ninawaambia, tafadhali mkisikia kuna kelele kelele huko nje, kuna watu wanafanya kazi zao, so hatuwezi kuambia waache, na masaa inaendelea na hatuwezi kuwalipa, so ni lazima kazi zingine ziendelee. Na mimi ndio nikaona kwa sababu ninataka kusalimia watu wangu, masaa itaisha na nikienda nyumbani, si mnajua shughuli za wamama huko nyumbani, so masaa inaweza isha na nikose kitu ya kuambia. So ndio sababu nimekuja nikasema at least niwasalimie, naamini mko salama. Nataka kuwashukuru sana, ni kwa sababu hamjaboeka. Nimeona bado mnaendelea kuniview, mnaendelea kuwatch, mnaendelea kuview. So kile tu ninataka kuwaambia my kings and my queens, at least muendelee kusubscribe, muendelee kushare, muendelee kufollow, ndio hata wale walitusahau at least warudi sasa, kwa sababu naamini nitawaletea mambo mazuri na mambo matamu na mambo mtafurahia. So ombi langu kwanza, nataka kuwaomba tafadhali, kama uko maybe unasikianga kwa life yako kuna ile kitu unasikianga ungetaka kuongea, at least ongea na mimi. Nitapin namba yangu hapo, nitaambia cameraman director wangu at least apin namba yangu hapo. Ukitaka kuongea na mimi, uongee na mimi, uniambie ile maybe kuna challenges unaenda, maybe kuna kitu challenge umepitia, na at least sasa Mungu amekupigania, umeweza kusimama, inaweza kuencourage yule mtu mwingine. Hizo ndizo mambo nataka tufanye. Maybe uko na story ambayo unasikia inakuwasha, inakuuma sana, labda ni mtu alikukosea, maybe unataka kumsamehea au unataka kumuaddress at least ajue hizo mambo zote. Hakuna ati ile limitation ati tuko nayo ati ya kusema hivi siwezi fanya. Hii channel ni yetu sisi zote, na nyinyi ndio mlinipatia platform. So nataka kuwashukuru sana, sijasahau na imagine hata siwezi sahau, hata tukienda tufikishe 100K subscribers, hakuna wakati nitasahau na nyinyi. Nyinyi ndio ambao mnafanyanga nirudi leo, nirudi kesho. Hata nikilala saa zingine ninafikiria ai, sifanyi poa. Kuna watu ambao bado wananingojea, na ninataka kuwashukuru kwa sababu hata kwa comment bado mnaonekana, bado tu mnanini. So nataka kuwashukuru sana na pia niwaombe muendelee tu kushare, at least ndio watu wajue nini, watu wajue nimerudi. So kama vile niliwaambia, life haijakuwa rahisi vile, na ndio sababu nimewaambia nilibadilisha maisha kidogo. Nilikuwa ninafanya business, nilikuwa mnajua mama ambaye ni wa business, mambo ikaenda hivyo ikakataana, na sasa in life huwa tunaambiwa ni kujituma. So hili likikataa unajaribu lingine, hili likikataa unajaribu lingine, ndio at least maisha iweze kuendelea. Ni kwa sababu uko na familia inakuangalia, uko na mambo ambayo pia yanakuhitaji kwa life. So huwezi lala, huwezi give up ati ni kwa sababu hili limeweza kusimama. Ni lazima uamke, uinuke na pia utafute kitu ingine ya kufanya. So nitakuja kuwasimulia sasa venye ninafanya, hata kama kuna tu business kidogo kidogo huko, si ile ati ni stable ati naweza kukuambia saa hii ati tuko hivi na hivi. Tunajaribu kama vile niliwaambia venye tulikuja na Msabele, nikawaambia saa hii sasa tunajaribu jaribu tuone kama Tutaweza kuinuana ama kuinua maisha tena, at least tuone kama tumesimama, na kwa sababu our God is God of another chance. Ndio sababu by the way tuko uhai, ametuwezesha hata despite challenges zile ambazo nimepitia za magonjwa, za kukosa pesa, za kutengwa, za kufanywa mambo mingi mingi. Nashukuru Mungu ni kwa sababu amenisimamisha tena, na ninaamini mahali sasa amenitoa, ananipeleka mbali sana. So wewe ambao maybe umekufa roho pale, unasikia umefika mwisho wako, unaona life ni kama sasa ni kama mahali huko hapo ndio mwisho wa dunia. Nataka kukuambia bado kama unaamka unasikia uko hai, imagine Mungu hajamalizana na wewe, imagine bado life haijamalizana na wewe. Ni lazima ujikaze, ni lazima uinuke na pia uendelee, ili tuweze nini? Ili tuweze kujenga nchi na pia tuyatimize mapenzi ya Mungu yale ambayo alifanya aweze kutuumba. Ni kwa sababu huwa ninawaambia alituumba tukiwa mfano wake, na mahali aliachia kuumba dunia aliacha mwanadamu na yeye pia aendelee. So we have to build our Kenya. Ni lazima tuweze kujenga Kenya yetu, na ni mimi na wewe, si ati ndio mwingine. Hapo angalia ni kama hakuna mtu mwingine kwa dunia. Sasa ujihesabu wewe ni umeaminiwa na Mungu hii dunia sasa, ama hii Kenya yetu, utafanyaje? Na umelala pale, unasikia sasa ni kama umefika mwisho, na bado hujakufa, imagine, na bado ati si ati uko kwa kitanda, ati umekosa kazi, so unasikia ni kama maisha imefika mwisho, biashara imeisha, unafeel ni kama umefika mwisho. Nataka kukuambia kuna nafasi nyingine penye Mungu amekuamsha na unajihisi ya kwamba uko na uhai, uko na afya. Imagine Mungu bado ana mawazo mema juu yako. Kama ni mimi nimeinuka hivi, in fact nilikuwa nimefika mahali nikaambia Mungu, sasa naona kama maisha yangu imefika mwisho, naona ni kama sasa hauna haja na mimi. Unajua mambo ikikuendea mrama, unaona ni kama hayaendi vile wewe mwenyewe unataka, unaonanga ni kama hata Mungu amemalizana na wewe. In fact unakuanga umechukia watu, umechukia dunia na hata Mungu pia unaanza kumchukia. Lakini nataka kuwaambia kuna Mungu ambaye huinua tena. Kama ni mimi asubuhi ninaamka, ninaoga, ninabeba kibeti, kuna mahali ambapo ninaenda kushinda. Wachani niwaambie kuna Mungu wa wakati mwingine. So kuna hata watu ambao wamekuwa hata kama siko kwa channel wanani DM, unasikia wananiuliza Suzzie utarudi aje, Suzzie job, mambo mingi mingi. Ninataka kuwaelezea niwaambie ya kwamba never give up in life. Just kuwa ile tu focus, ukiamini Mungu, kwa sababu Mungu hutenda yale ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda. So usikufe roho, usisikie ni kama umefika mwisho, inuka tena, oga. Ilifika mahali Daudi sasa akakuwa alikuwa anapenda mtoto wake sana, na mtoto akakuwa mgonjwa sana, na Daudi akaona kama ya kwamba huyu mtoto sasa ni kukufa, anakufa. Lakini Daudi hakukufa moyo, alikuwa tu anaamka asubuhi, anaoga, yaani hakuwa anaoga kwa sababu Biblia inasema ya kwamba alioga wakati ambapo mtoto alikufa, alikula wakati ambapo mtoto wake alikufa. So Daudi alikuwa kazi yake kuombea huyu mtoto, lakini ilifika mahali huyu mtoto akakuwa sasa hayupo uhai. Daudi akasema, mniwekee maji, mnipelekee nioge, mnipikie chakula nikule nishibe, na akaandaliwa meza. Lakini watu wakashangaa, ni kwa nini huyu mtu anafanya haya? Lakini Daudi alijua siri, kama amekufa hawezi rudi uhai. Lakini wakati alikuwa mgonjwa, bado kulikuwa na wakati mwingine ambapo Mungu amemponya na maisha iweze kuendelea. So nataka kukuambia ya kwamba kama uko bado uhai, kama bado uko na afya, jua bado kuna nafasi yako ya kuishi. Mungu hakukuleta tu hivyo duniani bure. Wacha nikuambie hivyo, na ninawaambia hivyo nikiwa mshahidi ama nikiwa mshuhuda ya kwamba kuna Mungu ambaye hutoa mtu mahali ambapo ni kwa shimo, ambapo ni kwa giza mingi, unaona mambo yote yamefika mwisho, lakini huyo aonaye sirini, huyo ndiye tunamuomba kwa siri na anatujibu kwa wazi. Kama ni Suzzie ameweza kusimama siku ya leo, nataka kukuambia hata nawe utasimama. So usikufe roho, inuka tu, endelea, tafuta namna, mwite Mungu, kwa sababu huyu Mungu husikia na pia hujibu maombi. So guys, nataka kuambia sasa mimi nipo, nataka tuendelee pamoja, nataka tufanye mambo mengi pamoja, tukimwamini tu Mungu, ni kwa sababu Mungu ndiye nguvu zetu, Mungu ndiye uwezo wetu. Hatuwezi bila yeye, for sure, hatuwezi bila yeye. Kama sio huyu Mungu, sijui watu wengine tungekuwa wapi, sijui watu wengine tungeitwa nani, sijui watu wengine tungefanya nini. Ni kwa sababu ni I'm a living testimony. Na watu wale wako karibu na mimi wanajua, ni kwa sababu nilikuwa mgonjwa. Unaamka asubuhi unajipata uko mgonjwa, jioni inafika unajipata uko mgonjwa, unafeel kama life yako imefika mwisho. Lakini nataka kuambia bado kuna Mungu ambaye hutenda yale mwanadamu hawezi tenda. Mungu huyu si muongo, acheni niwaambie, Mungu huyu si muongo. Na kama maybe unasikia ya kwamba bado uko na kale kadoto ka kusikia hauamini Mungu ama si wa ukweli, hebu jaribu mara hii, mimi ninakwambia, hebu jaribu mara hii at least uone vile Mungu atakufanyia, ni kwa sababu huyu Mungu ni mwaminifu. So guys, nataka tu kuwaomba muendelee kusubscribe, muendelee kuview, muendelee kushare, at least hata wale ambao hawako, wale ambao walifikiria ni kama channel iliisha, at least wataelewa. Na bado kuna mambo mengi ambayo nitakuja kuwasimulia. Wale wanauliza mambo ya Mage, utakuja kujua what happened, kwa sababu mlisikia King'ori akisema niko kwa soko ananiuza, ati bado hata yako kwa soko. Mtakuja kujua tu hapa, nitakuja tu kuelezea polepole. Wacheni haraka, mambo tu ni polepole, ni kwa sababu kwa hii dunia kila kitu hubadilika, ni Mungu tu ambaye huwa habadiliki. So usikuwe ati umerely sana na mtu ukifikiria sasa maybe huyo mtu ndiye maybe as if unamweka ni kama Mungu, unamweka ni kama kamungu kako hapo. Kwa sababu Mungu anaondoshanga kile ambacho kinafanya ama maybe kinaweza kuwa ati kinaleta sifa. Mungu ambaye Mungu huleta kitu ambacho cha kufanya aondoshe hiyo kitu ndio utukufu uweze nini, uweze kumrudia. So guys, nataka kuambia kwamba bado tunatarajia, tunangojea mambo mingi mingi, mambo mingi mingi yale ambayo tunatamani ama tuna desire kufanya kwa hii channel. So guys, nataka kuwaomba tafadhali, kama uko na kitu, kama uko na jambo ambalo tunaweza kuliweka hapa, msilale, just call me, tupangane tuweze kuileta hapa, na ninaamini maybe itakuwa ya msaada kwa watu wengi. So guys, nataka kuambia muendelee kusubscribe, muendelee kushare, muendelee kuview. Sisi tuko pamoja. Sitakaa, nitakuwa tu ninawasalimia, ninawasalimia, nimewajulia hali, nikigojea tu venye Mungu atafanya at least, na tutabarikiwa pamoja. So guys, ndio ninawaambia tutakuwa tunawaletea mambo mingi mingi, na sasa niko na group ambayo ninafanya kazi nayo. So tumesema hapa ni kusameheana, hapa ni kusahau yaliyopita, tugange yajayo. Na kwa sababu yaliyopita si ndwele, na Mungu pia huwa ninawaambia huwa anatupatia chance nyingine, wacheni tufanye hii kazi tukiwa na ushirikiano. Sasa nimwambia maybe hata naweza kuwa niko busy kwa sababu ya kazi ambayo niko nayo saa hii, maybe ninaweza kuwa kuna mahali ambapo nimetumwa ama nimewekwa na kuna kitu inahitajika, ama maybe kuna video ambayo tunataka kuichukua. So nataka kuambia maybe unaweza ona nyuso zingine ushangae, hawa nao wametoka wapi? Tumekubaliana kwa sababu hao watu wote tunafanya kazi nao, kila mtu ako na channel, tufanye kazi tukiwa pamoja kwa ushirikiano. Kwa hivyo unaweza pata maybe hata ni huyo Msafiri ananichukua video, unaweza pata maybe ni Musa, yani tuko na watu different ambao saa hii tumekubaliana tutafanya kazi pamoja, na niwaambie sana saa hii it's all about business. So usiulize hizo maswali mingi negative, ni kwa sababu roho yangu inajua venye ninaweza kunafanya, na siwezi taka kufanya ile kitu ambayo itakuja tena kuniumiza. Hii ni kitu tumekaa chini tumeongelea na tumesikizana. In fact maybe ni venye sitaki kuambia sana, maybe hata tuko na mahali tumeandikiana. So nataka kuambia mnitrust for once, mnitrust ni kwa sababu na mimi pia huwa ninawatrust. So hii msikuwe na shaka nayo. Mkiona huyo Msafiri usisikie roho vibaya, usiseme ati hauta watch video zangu ni kwa sababu ni yako pale. So tafadhali tu ninawaomba, nataka tusikizane. Before ndio nilikuwa nataka ku clear the air before nianze mambo za kuleta watu na nini, naweza kuwa maybe nimekosa nafasi, lakini kuna ule mtu ambaye ninamwamini na ninajua atafanya kitu venye inafaa. So tafadhali niliwaambia is the best to business. So tafadhali mkituona na yeye ama maybe nimtume mahali, tafadhali msione ni kama kuna kitu inaendelea. Kwa hata yeye amesoma lesson yake, na niliwaambia kwa life kila mtu Mungu penye Mungu hutupatia second chance. Ni vizuri hata wewe maybe uko na mtu pale.
Alikuumiza, lakini huyu mtu bado anataka kukukaribia, patie second chance. Lakini ukijua ni chance ile itakuja kukuumiza, tafadhali usifanye. Ni kwa sababu sasa hapa mimi niliona tukiongelea ni mambo ya mapenzi, tuweke hapa katikati, itaharibu kila kitu. Ndio tulisema mapenzi sahi, at least tufanye business na tufanye mambo zingine ambazo zitakuwa za manufaa na za faida kwa community. Hivyo ndivyo sasa tunafanya kazi. So ndio ninawaomba tafadhali, my kings and my queens, wewe ambao una feel kuongea na sisi, usiulize maswali ati yeye na msafiri anakuanga. Sasa huyo ni kama brother yangu tafadhali, ama mtoto wangu maybe. Huwezi, you never know, but usimhesabu ati ni kama atakuangalia vibaya, atakuona namna gani. Hayuko hapo, hayuko hapo tafadhali. Hata yeye amelearn lesson yake, na ninaamini tutafanya kazi pamoja, tutainuka tena. Hata nyinyi tupatieni tu time, tupatieni tu nafasi, at least tuwapruvie hii kitu tunasema ni ya ukweli, na ni ukweli ule mpaka Mungu anajua ni ukweli. So tafadhali guys, nataka kuambia ninawapenda sana sana sana, na ndio sababu ninanyamazanga tena ninafeel hapana. Kuna watu bado pale ambao wananihitaji na wananipenda, so ninainuka tena na ni huwa ninawaambia mnaniwekanga nguvu. Sasa vile nimeweka kitu ninaona at least kuna viewers, kuna comment, tafadhali ninasikianga vizuri. So muendelee kuview, muendelee kushare, muendelee kufollow, muendelee kusubscribe. Na ninaamini mtabarikiwa. Ninawapenda sana guys, tuendelee hivyo hivyo. Ninaamini Mungu atatupeleka hatua nyingine. So nitaendelea tu kuwaongelesha pole pole tu. Hata mtoto sasa ukianza kumlea haupigani, unamleanga tu pole pole, unamwanzisha na maziwa hivyo, unampeleka huku kwa kauji, unampeleka kwa kuchuma ndizi. So hii channel sasa wacha igrow tu pole pole, ni kwa sababu ni kama watu walikuwa wameisahau, lakini naamini watarudi kulingana na zile mambo ambazo tutawaletea. So mbarikiwe sana, muwe na wakati mzuri.